Kuna mnaofuata mitandao wamewahi kuja kwangu hawa waandishi wa habari, wanakaniambia, mbona unamchukua Farisi kama kijana wako? Nikasema yeah, ni kijana wangu. Sasa awe kijana wa kina nani? Kwa hiyo mchukulie hivyo hivyo, na ninyi ndio muwe wa kwanza. Watu wengine huko, lakini muwe watu wa kwanza kumuunga mkono katika njia yake anayokwenda, kwa sababu ni ndefu, bado ni kijana. Tusiwe sisi watu wa kwanza kuzuia njia yake. Hawa vijana ndio tunawalea, ndio watachukua nafasi zetu. Sisi hatuwezi kugangania hizi nafasi. Kuna mama mmoja juzi alikuwa ni mke wa rafiki yangu sana, tena wa hapa Katoro. Alikuwa amekaa pale nilipokuwa nimekaa, akaniuliza, vipi mwaka ujao unakuja? Nikamwambia na uzee wangu huu nije sasa. Sasa vijana tunawalea wa nini? Ndivyo nilimjibu. Sasa kama sisi wazee tunataka utawala bora wa nchi hii uendelee, sivyo? Sasa kama hawa vijana wanapokuja, si ndio tunaokuwa wa kwanza kuwazibia njia? Kweli hapo tunawajibika? Haiwezekani.